Mtu amekuwa akifanya biashara chafu, huyo ndiye analetwa kwa show, huyo ndiye anakuja kuongelesha watu. Sasa anakuja kuambia watu nini? Anakuja kuongelesha watu nini? Society ya sasa inaharibiwa, sio kwamba watu hawajui, lakini watu wenyewe ndio wanaiharibu na ndio wanasababisha young people pia wanajiingisha kwa hizi tabia, alafu baadaye mnakuja mnaanza kusema young people hawana heshima. So kuna vitu watu wamekuwa wakifanya, vitu zimekuwa ziki happen kwa mtaa, alafu unajua unashangaa ni nini inaendelea. So today tunaenda kuangalia kwa nini saizi unaangalia unaona kila mtu mambo inaendelea kwa mitaa, vitu zina happen. So today kuna hizi story ambazo zina trend, watu wanaachana, watu wanauana, alafu unashindwa, ai, kwani siku hizi imekuwa ni kama kawaida watu tu wanauana ovyo ovyo? Lakini kuna kitu ambacho mimi ninakuuliza wewe mwenye unafuatilia sana mitandaoni. Umewahi kaa hivi ukajiuliza, what if hizi stori zote zenye unazionanga mitandaoni sio za kweli? Siku moja unaamka unapata yule ambao mlikuwa mnashangilia mnasema ameacha mwingine, unaamka unapata wamerudiana. Unaamka unapata yule alikuwa anafanya hiki sio vile ulikuwa unaambiwa. Kwa nini tunapenda kufuatilia sana vitu zenye saa zingine unakuja unashtukia zinakuwa ni za kweli, zingine unashtukia si za kweli. Mimi ningependa kusema hivi, kama wewe unajua uko addicted na hizi mitandaoni, uko na so called influencers, MCs, comedians, musicians, actors, wala ambao unawaona kama role model kwa life yako, I think unafaa uanze kujiuliza maswali na uchange, kwa sababu whatever you see kwa hizi mitandaoni, vitu ambazo zinafanyika sio kweli. Vitu mingi zinakuanga tu ni vitu zimewekwa pale kukuentertain, alafu wewe umeweka ma feelings zako pale, umekuwa ni kama uko serious. Kila kitu unaona wakifanya na wewe unataka ukifanye, kila kitu unaona wakiongea na wewe unataka ukifuatilie. Kwa mfano siku hizi kuna a lot of podcast ambazo zimejaa hapa mitandaoni, na mingi ambazo saizi ni mingi kabisa ambako unashtuka siku hizi kila mtangazaji somewhere amefungua podcast. Siku hizi unaangalia hivi kidogo ni kama I think watu waliboeka ku watch ama kusikiza radio ama ku watch TV. Juu siku hizi unaona kila mtangazaji podcast, kila mtangazaji akikaa kidogo hivi kwa media kidogo unamuona amefungua podcast. Sio mbaya, ni haki ya kila mtu kufanya chenye anataka. Sasa angalia hawa watangazaji wote, wale maguest ambao wanawaleta kwa hizo show zao. Wengi unaangalia guest wale ambao wanaleta kwa hizi show, yaani mtu anaamka tu hivi anaita mtu yeyote, so long as huyo mtu anajulikana, so long as huyo mtu ako na followers, so long as huyo mtu ni famous, hata angalia huyo mtu anafanya nini, ana influence nini, analeta nini kwa jamii, anafanya nini ambayo inaleta impact kwa jamii. Wao wanachukua tu watu. Imagine umeenda umechukua mtu ambaye yeye anafanya kazi ya kudanga kwa Kiswahili sanifu, lakini kwa kikwetu sisi wa Kenya, mtu ambaye anajiuza mwili ama mtu anafanya kazi ya ukahaba. Wewe umemleta kwa podcast. Unataka huyo mtu akuje kuambia watu nini? Labda kama anakuja kusema amewacha chenye alikuwa anafanya na ameacha hizo tabia, ameamua kubadilika. Lakini unapata hawa watu wale ambao wanawaleta kama guest, mtu anafanya vitu ambazo hata wewe mwenyewe unaangalia unasema hapana. Lakini wao ndio wanaletwa kwa hizo podcast, wao ndio wanaletwa kwa hizi show, wanakuja wanaongea, wanakuja wanaelimisha, wanaburudisha. Sasa unashangaa kwa nini young people wanakosa kuwa na imani na hawa watu ama kukosa kuwa na imani na hii society. Saizi unapata young people wanaangalia hawa watu. Kwa hiyo mtu amekuja kwa show, yeye anafanya kazi ya kulala na wanaume.
Alafu anakuja kwa ile show, anakuja tu kuelezea vile yeye anatengeneza pesa, vile yeye ana experience. So a young person ambaye ako pale nje, yeye anamwangalia anashangaa, kwa hiyo mimi nikifanya pia hivi nitafanikiwa. Kwa hiyo mimi nikifuata hizi njia nitafanikiwa. Kitu ambacho hawa watu hawaoni na hawaangalii kwamba whatever chenye wanaongea pale kwa hizi platforms, kuna impact kubwa ambao wanaileta kwa society. Kuna mafundisho na kuna influence ambao wana portray kwa society. So young people wanaangalia wanasema, hii ndio job. Angalia siku hizi unapata mtu ameenda amechukuliwa na mama mzee ambao ni kijana mdogo ambaye angekuwa na maisha, lakini amechukuliwa na mama mzee akawekwa. Alafu wanarudi wanatafutwa sasa, wanaletwa kwa podcast ama kwa hizi platforms. Hao watu wanakuja kusema nini? Wanakuja kuinfluence nini ambayo itachangia society ama young people wakue maisha yao iko sawa? Hawa wanaharibia watoto wadogo, wanaharibia hao vijana maisha. Wanajua wao kwamba wamezeeka, lakini sasa wanaamua kufanya nini? Kuharibu maisha ya hawa vijana wadogo. Alafu unapata hizi platforms, hao ndio watu wanaletwa kwa show. Unashindwa. Mtu amekuwa akifanya biashara chafu, huyo ndiye analetwa kwa show, huyo ndiye anakuja kuongelesha watu. Sasa anakuja kuambia watu nini? Anakuja kuongelesha watu nini? Society ya sasa inaharibiwa, sio kwamba watu hawajui, lakini watu wenyewe ndio wanaiharibu, na ndio wanasababisha young people pia wanajiingisha kwa hizi tabia. Alafu baadaye mnakuja mnaanza kusema young people hawana heshima, lakini mnasahau kwamba nyinyi kama millennial, nyinyi ambao mmezaliwa nyuma ya watoto, nyinyi ndio mnawaonyesha kila ambacho wao wanakifanya. Kwa hiyo huwezi kuja kumkosoa mtu ambaye amefanya kitu ambacho wewe umekuwa ukikifanya. Hizi show zote ambazo zinatengenezwa mitandaoni ni kupoteza watu. Unapata mtu, rumors zinatokea, hatujui kama ni ukweli watu wameachana ama hawajaachana, lakini mtandaoni mzima zinasambaa mpaka hata wenye wanashutumiwa kwamba wameachana wanashangaa, kunaendaje? Yani rumors all over. So tunafanya mpaka young people ambao wanatuangalia sisi, unapata a young person anakuambia mimi siwezi olewa, mimi siwezi oa. Sasa wewe unafaa ujiulize kwa nini ameamua ku make your decision. Leo hii mtandaoni mtu anakuja anafanya vituko, mtu anaenda anafanyiwa BBL, alafu baadaye analetwa kwa hizi platforms. Anakuja kuambia nini watu? Anakuja kuinfluence nini young girls ambao wako kule nje wanamwangalia kama role model wao. So anakuja kuwa influence na wao waweze kufanya kila kitu ambacho wamefanya. Mbona msilete watu ambao wanaweza badilisha jamii? Mbona msilete watu ambao wako na kitu ambacho kinaweza badilisha mawazo ya young people? Sisi wenyewe ndio tumewaharibu, sisi wenyewe ndio tunawa influence kwa vitu chafu. Leo hii a young person ana look up to mtu ambaye ako na 4 baby mamas, mtu ambaye ako na 5 baby daddies, 10 baby daddies, 10 baby mamas. Huyo eti ndio anakuja kuongelesha watu, ataambia watu nini? Ni nini hiyo atakuwa anaambia watu waangalie waseme yenyewe tunafaa tufuate huyu mtu? A young person anaangalia hivyo anasema, hata mimi pia sitaoa, lakini nitakuwa nimezalisha nje, nitakuwa na watoto kando kando. Hizi ndio tabia ambazo hizi platforms ambazo watu wameamua kufungua na kuanza kufanya vitu zenye hazina maadili ya kijamii. Kwa hiyo wewe ambao ni fan, wewe ambao ndio unafuatilia, chunga sana kila ambacho unakiona kimewekwa pale mitandaoni. Watu wanaishi maisha ambao ni fake, lakini wewe sasa unachukulia yale maisha ambayo unayaona mitandaoni, unataka kuiapply kwa maisha yako ya kawaida. Hapana, ishi maisha ambayo unaweza kujikimu na kujimudu kulingana na kipato ambacho unakipata. Lakini ukifuatilia mambo unayaona mitandaoni, kila mtu anataka kuishi kulingana na chenye anaona mitandaoni. Alafu hizi platforms ndio zinachangia na kusababisha watu ambayo ni mafans ama watu ambao wana look up to hawa masocialites waanze kufanya vitu ambazo hazifai. Leo hii unasikia mtoto mzazi amempeleka shule aenda akasome, mtoto anapatikana Kilimani ameuawa. Ukifuatilia eti alienda kutembelea boyfriend. Kijana anapatikana mahali amekufa. Tukienda kufuatilia vizuri eti alienda kutembelea sugar mami. Hizi vitu zote zinaletwa nani? Alafu hawa watu ambao ndio society inawaangalia wanaleta platforms ambazo wanaleta watu kwa hizo platforms, wanakuja kuendelea kuharibu society. Mi naweza sema hawa watu wote ni kama mashetani tu. Huwezi tofautisha wao na mashetani. Kwa sababu mtu anafanya biashara chafu, wewe unaenda unamchukua unamleta kwa platform yako akuje kuadvise watu nini? Si tunamleta akuje kusema kwamba ameacha kila ambacho anakifanya. Wewe unakuja unaenda unamchukua pale kwa sababu anajulikana kidogo, anakuja kufundisha watu zile uchafu ambazo yeye anafanya. Na wewe unafurahia kupata hizo views, unafurahia kupata hizo likes kwa sababu eti juu wewe unataka kujulikana ama kutrend. Hii yote society inaharibiwa na nini? Na hawa watu ambao tunawaangalia, hawa watu ambao wako mbele yetu, hawa watu ambao mtu ameamka asubuhi akakaa hivi akafikiria kwamba mimi naweza ongelesha watu. Leo hii wewe ni mtu ambao umeolewa ama umeoa, unatembea aje na watu ambao hawajaoa? Inakuwaje hao ndio marafiki zako, au ndio wamekusurround kwa sako yako? Inakuwaje? Leo hii wewe ambaye hujaionja, hata hujaiingia kwa mahusiano ama hujai kuwa kwa ndoa, leo hii wewe unakuja kuadvise watu eti vile wanafaa wakae kwa ndoa, ama unaanza kuambia watu vile ndoa ni mbaya, vile mahusiano ni mbaya. Unaanza kuambia watu vile kukaa single ndio best. Unaanza kuambia watu vile kukunywa pombe, kupiga sherehe ndio form. Lakini numbers kubwa ya watu ambao wanakuja na hizi advice si watu ambao hata wameingia kwa chenye wanakiongea. Wachache tu wale ambao wametoka kwa mahusiano ama wametoka kwa ndoa, ni wachache utapata wanakuja kuzungumza, wengi wananyamaza. Kwa hiyo lazima uangalie hizi platforms zote unaziona kwa mitandaoni. Unafaa ujue kwamba is just about entertainment. But wanatry kukufanya wewe ufikirie kwamba ama uone kwamba wewe hauna maana. Unaanza kublame Mungu, unaanza kusema Mungu hayuko. Unaanza kusema kwamba Christianity is a scam. Christianity is a religion. Hiyo yote inaletwa na hii mawazo umeyatoa kutoka kwa mitandaoni. Hii yote inaletwa na hasira ambayo umeitoa kutoka kwa mitandaoni. Leo hii unaanza kusema hakuna Mungu. Hiyo yote ulitoa wapi? Si tuliamka tu siku moja ukajisikia ukasema wacha niseme hivi. Yote unapata influence kutoka kwa hizi platform zote zenye ambazo zinaleta hawa mashetani wanakuja kuadvise watu, wanakuja kuinfluence watu, wanakuja kuambia watu information ambazo ziko wrong. Hawawezi kutusaidia kwa society. Mtu ambaye anajiuza mwili, mtu ambaye anafanya biashara chafu, mtu ambaye anaibia watu, mtu ambaye ananyang'anya watu, anakoni watu, ndio unamleta kwa platform eti akuje ku advise watu. Ana advise watu nini? Ata advise nine? Yeye anaendelea kuinfluence watu wafanye uchafu yenye anaendelea kufanya. Mbona usitafute mtu ambaye anajitambua, anajielewa, umlete kwa platform yako aongee kitu ambayo ina make sense na inasaidia society? Hizi platform zote ambazo watu wanaamka wanafungua, especially hawa ma radio presenters, TV presenters, wengi wao hizi platform zote ambazo wamefungua kwa mitandaoni, hakuna kitu ambacho wanaleta kina make sense, ama wanaleta wale maguest wanakuja ku make sense. Ni wachache tu, ni watu ambao tunaweza wataja eti fulani fulani ni fulani ndio wana make sense, but wengine wote ni uchafu tu. Yaani wanaendelea kupromote uchafu. Unaleta mtu akuje kuzungumza nini wakati huo mtu kwa maisha yake hajapanga, vitu zimeenda zikakataa. Labda unaleta huyo mtu akuje kukiri kwamba nyee, mimi nimekuwa nikifanya kitu mbaya na nimeamua kuchange. Kwa hiyo tukue careful sana na hizi platforms.
Ukiniona nimekuja hapa mbele yako na naongea kitu ambayo hai make sense, you cut me off. Lakini usijikute wewe ndio victim wa hizi platforms ambazo watu wanaongea vitu ambazo zinashtua. Ndo maana young people, ndo maana this generation wako so disappointed na sisi. Wanakosa kutuheshimu kwa sababu gani? Tabia zetu. Wanakosa kutembea katika maadili kwa sababu gani? Tabia zetu. Leo hii huwezi ambia young person kwamba marriage is something ataenjoy. Hauwezi, kwa sababu ashaangalia anaona ni upuzi. Leo hii huwezi ambia young person kwamba kuenda church is something good, kukuwa na relationship na Mungu is something good. Anaona tu hizo ni stori za jaba. Anaona hiyo yote hai make sense kwake. Hiyo yote imeletwa na wewe. Unaenda unachukua kiongozi pale anaibia watu, anaibia watu, ameibia watu, ameibia watu, unamleta kwa platform yako, anakuja kuambia watu nini? Hakuna kitu anakuja kuambia watu. Anakuja kuendelea kudanganya watu na aendelee kuwaibia. Hawa ma-influencers wote ambao wanatrend mitandaoni, wengi wanafanya vitu chafu. Wengi hawana good image kwa society, but ndio wamejaa kwa hizi platform ambazo zimejaa social medias. So wewe ambaye ni fan, wewe ambao ni mtu wa kawaida ambao unaingianga tu mtandaoni kuangalia na kuangalia nini inaendelea, be very very careful. Whatever you are consuming, it will come back to you and it will change your life completely. Wewe kufuatilia watu, watu wanakuja na rumors na wewe unaanza kuzisambaza. Wewe unakuwa wewe ndio unasaidia pia kuzisambaza kwingine. Hapana. That is, haiwezi kukusaidia. Utajikuta wewe ndio unaumia. Wale wako busy, wale wamekuja kubadilisha society, wamekuja kuleta bad morals kwa society. Be very careful. Wewe ambaye uko so addicted na hizi mitandaoni na so addicted kwa hizi platforms ambazo zimejaa mitandaoni, zinafundisha watu vitu ambazo hazi make sense, vitu ambazo zinaleta utofauti kwa jamii. Kuwa careful. Sisi kama watu ambao tumezaliwa mbele ya hawa young people, we have to be very careful. Ndio pia wao wakituangalia wanaona tukue role model kwa hawa watoto ambaye ni kitu ina make sense. Thank you so much. Naitwa.